Yeah, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV, the world as issue. Tunakuletea, tunakuchambia, tunakwambia ukweli. Hii jamaa amejaribu kurenji kitu hapa, anasema kenya.co.ke, anasema hivi: "Who do you think is the best performing governor so far?" Akaandika Johnson Sakaja, akaandika sijui Cynthia Mbarire, akaandika Wavinya Ndeti, akaandika Anyang' Nyong'o. Point of correction, kitu amekosea hapa huyu jamaa. Umeandika three governor mpya alafu na mmoja ambao ni old. Huwezi compare gavana watatu ambao wameingia kwa ofisi na gavana ambao wamekaa hapo almost 5 years, sahii anaelekea 10 years anamaliza. Huwezi compare mtu ambao amerepeat shule mara tano na mtu leo ameingia shule leo. Huwezi compare hivyo mtu wangu, hata kama unatafuta views, hata kama unatafuta comment, hata kama unataka kufanya nini, huwezi compare hivyo. Huwezi compare Anyang' Nyong'o na hawa gavana Anyang' Nyong'o, ungecompare na wale gavana ambao wamekaa 5 years, wale wameongea 10 years, au ndio una compare na gavana Anyang' Nyong'o. Hawa gavana watatu, ungeweka gavana moja hapo, ungeweka kama Wanga hapa ndio wakuwe hivyo, una compare ni sawa. Au ungeweka gavana Kalonzo Junior hapo, ingekuwa ni mzuri. Hii ni mistake umefanya sana. Hii ni makosa ambayo hata mimi siwezi support. Hata wale ambao wanaandika marks hapa ni bure kabisa, ni burukenge. Kwa sababu huwezi andika Sakaja kuna 35%, uandike Cynthia Mbarire iko na 10%, uandike Wavinya Ndeti iko na 12%, alafu Anyang' Nyong'o iko na 43%. Yes, obvious atawashinda kwa sababu gani? Amekaa hapo almost 10 5 years. Hawajakaa hata mwaka moja, hawajakaa kwa ofisi, wako na maamuzi. Wao ungeleta wale new governor ndio compare na hao ma new governor. Sawa. Hiyo jinga kama hii wache.